Yo, tupo na MUUKATOTO TV, tumerudi tena bwana kwenye usiku wa Chami JR. Nimekutana na ndugu yangu hapa na DJ wake. Mimi sitaki kuwatambulisha sana, nataka wote wajitambulishe. Na watu wengi wanaulizia Ranipol yupo wapi? Tunakuona tu kwenye show za live. Vipi Ranipol?
Hapo lazima maswali haya mengi. Kwa kweli ngoma sijaachia sasa hivi, ila nina process kubwa kidogo ambayo inanifanya mpaka sasa hivi nisiachie ngoma kutokana na mazingira hali ya hewa. Unaona sasa hivi ukisema uachie ngoma unakuwa kama unazitupa. Ila cha kuaminishia mashabiki zangu, ngoma zipo kwenye store, yani ngoma zipo kibao. Soon tutaachia madude na tutafanya kazi kama navyo.
Ranipol bwana, kuna kipindi fulani hivi ulikuwa unazungumzika kwamba upo kwenye kikundi cha wasanii wenzako au tuseme genge la wasanii wenzako. Kipindi kile upo na Dogo Sajenti, toka mlivyoachana sasa hivi hatujajua kwamba upo kwenye na management gani au upo kwenye kundi gani. Vipi, unaweza ukawafafanulia mashabiki zako au ndugu zako kwamba sasa hivi upo wapi na nani anakusimamia?
Kweli mimi nilikuwaga nao ndugu zangu, ila unajua wakati wa Mungu ndo wakati sahihi mimi ninavyoelewa. Alafu kila kitu kinaenda na muda, muda umefika, kila mtu kaenda kwa wakati yake, na imani hata mwenyewe anavyozidi kwenda mambo atakuja kwa fresh, ijapokuwa si haba sasa hivi tulipofikia, lakini na imani atakuja kwa mazuri zaidi. Kuhusu management, mimi management sina, ila nina watu tu ambao wananisimamia, wananisupport, yani unaelewa. Kwa kuhusu management hapana, mimi management sina, ila kazi nafanya mwenyewe.
Vipi Ranipol, kwamba ikitokea management ya kukuchukua utakubali kuchukulika kwamba uende kwa mtu fulani akusimamie?
Yani kuhusu usimamizi, si ndio?
Ndio, yani kama ikatokea usimamizi ambao mtu anaweza kukumanagement kwenye muziki wako, kwenye kila kitu chako.
Yani mpaka ukiwa na mtu kama namna gani vipi, yani hapo kuna michongo ya makaratasi inabidi asomwe, makubaliano, kwa sababu mimi huwezi kanichukua tu sasa hivi kutokana naelewa misingi yote ya kazi jinsi ilivyo, afu natambua kwa lazima tukae chini mezani tuongee, tuone na kuwa vipi ndio fanya kazi na mimi.
Ndio Ranipol bwana, nisikuchoshe sana ndugu yangu, naona kuna kipindi kati hapa, huu ndo DJ wako tuseme, si ndio?
Huyo ndo Ndame mkali huyo.
Ndame.
Ndame mkali dadi Mr. Vigoma.
Vipi Ndame mkali?
Kama kawaida.
Vipi mwanangu, mbona kama vile unahofia?
Hamna kawaida, si unajua.
Vipi wewe na msanii wako, mbona kimya sana rafiki yangu, labda utupe mchongo
Da, si unajua wenyewe wanasema yani ukimwona kobe kainama ujue anatunga sheria. Kwa hiyo tumekaa kimya kwa kipindi kirefu, ila suni tu msiwaze mashabiki zetu, si tunatoa kitu EP yetu na nataka tuitambulishe.
au sio? Ndio.
Kwa hiyo msizani kama tumekaa kimya sana, hapana, ile ndo tupo kwenye kusukasuka mipango.
Hivi vipi DJ bwana, mimi ninavyomjua huyu mkorofi mkorofi sana, vipi unavyoishi naye?
Kuishi nao hiyo ni kawaida, si unajua katika maisha unajua wasanii na DJ yani kwenye mazingira ya kukwazana kwazana yani hayo hiyo kawaida. Kwa hiyo sisemi kwamba mkorofi au labda namna gani vipi, ila hiyo kawaida.
Sio kawa wanatuficha, kawa na kunyonga huko nini, wanatuficha.
Hakuna halisi ndio ipo hivyo kaka.
Da, hamna shida bwana, ndugu zangu, tupo na MUUKATOTO TV kwenye usiku wa Chami JR. Wakali wote walikuwa hapa. Hiyo.